Tarehe 2 mwezi wa kwanza 2021. Naenda moja kwa moja kwenye hali ya miundombinu ya afya katika wilaya. Mheshimiwa Naibu Waziri, Halmashauri ya Wilaya Ileje kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2018/19 Juni hadi Juni 2020 ilipokea kiasi cha bilioni 2 milioni 854 laki 2 na 9 na 81 zikiwa ni fedha kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu katika hospitali ya wilaya, ambapo kwa hospitali ya wilaya ni bilioni 1.8, ujenzi wa kituo cha afya Ibaba ni milioni 400, ujenzi wa kituo cha afya Lubanda ni milioni 500 na milioni 154 ni kwa upanuzi wa zahanati ya Ngulilo. Aidha, maelekezo ya serikali ni kukamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya kwa kujenga majengo manne: famasi, maabara, jengo la mionzi, jengo la mama na mtoto na kukamilisha majengo mawili ambayo yalikuwa yanajengwa na wakandarasi, jengo la wagonjwa wa nje OPD na jengo la upasuaji theater. Kwa upande wa vituo vya afya ilikuwa ni kujenga maabara, jengo la mama na mtoto, jengo la upasuaji, nyumba ya mtumishi na jengo la kuhifadhia maiti. Wakati kwenye zahanati ni kujenga jengo moja lenye vyumba vya kutoa huduma za wagonjwa wa nje, mama na mtoto RCH na sehemu ya kujifungulia. Mheshimiwa Naibu Waziri, miradi yote inatekelezwa kwa kutumia force account, ambapo ujenzi wa vituo vya afya ulianza tarehe 28 mwezi wa pili 2018. Hospitali ya wilaya ilianza tarehe 13 mwezi wa 4 2020, wakati zahanati ya Ngulilo ilianza tarehe 4 mwezi wa 8 2020. Mheshimiwa Naibu Waziri, hadi sasa majengo matano ya hospitali ya wilaya yamekamilika kwa zaidi ya asilimia 97, ambapo jengo la maternity limekamilika na linatumika, wakati jengo la wagonjwa wa nje OPD linaendelea na ujenzi limefikia asilimia 50. Kazi zinazoendelea katika jengo la OPD ni kumalizia kuta, kupiga lipu, kutengeneza mfumo wa umeme na tehama, wakati kazi zilizobaki katika majengo matano yaliyofikia asilimia 97 ni kufunga milango maalum, kuweka kioo maalum cha lead material kwenye jengo la mionzi, kutengeneza mashelfu, kuweka mabo chumba cha maabara na radiology na kufunga EC. Hata hivyo, baadhi ya vifaa vya umaliziaji vipo na kazi zinaendelea. Ukamilishaji wa jengo la wagonjwa wa nje hautakamilika kwani itapungua kiasi cha milioni 200 ambacho kilishawekwa kwenye makisio na kuwasilishwa Wizara ya Fedha. Kwa upande wa vituo vya afya, kituo cha Ibaba kimekamilika na kinatoa huduma za dharura za upasuaji, wakati kituo cha afya Lubanda majengo yamekamilika kwa majengo matatu na jengo la upasuaji linafanyiwa marekebisho madogo ya sakafu epoxy ili kianze kutoa huduma za upasuaji. Aidha, upanuzi wa zahanati ya Ngulilo umefikia asilimia 80 na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Januari 2021. Mafanikio katika idara. Kwa kipindi cha 2021 halmashauri imefanikiwa kukamilisha zahanati 4 na kuzipatia watumishi na zinatoa huduma kwa jamii. Upatikanaji wa vifaa tiba, mashine za GeneXpert, kuongezeka kwa wataalamu kada ya madaktari 5 kwa 2019 hadi madaktari 12 2020 na kuongezeka maafisa afya 6 2019 kutoka 6 2019 hadi 8 2020. Kuna changamoto uhaba wa watumishi kada mbalimbali.
Ulize tu, je, hali ya upatikanaji wa dawa?
Hali ya upatikanaji wa dawa tumefikisha asilimia 97.
Asilimia 97.
Ndio.
Na nani hii mapato yenu kwa mwezi labda?
Mapato, Mheshimiwa Naibu Waziri, jitihada za ukusanyaji wa mapato ili kuboresha huduma za afya ya wilaya zinafanyika licha ya changamoto ya uwepo wa kiasi kidogo cha mapato kutokana na uchumi wa wananchi kuwa chini pamoja na kuwepo idadi ndogo ya watumishi. Mathalani, wastani katika hospitali ya wilaya mapato kutoka chanzo cha NHIF ni wastani wa milioni 4.5 na uchangiaji wa papo kwa papo ni milioni 3,070,000, wakati ICHF ni milioni 1,200,000 kwa mwezi.
Ileje oye! Afya safi. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa mara nyingine nichukue nafasi hii kukaribisha Katika wilaya yetu ya Ileje, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusafirisha salama
Ndio. Ndio. Ndio.
mpaka umefika hapa wilayani kwetu.
Mm. Mm.
Lakini kipekee pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr.
Mm.
John Pombe Magufuli kwa kutupatia fedha za miradi hii.
Ndio. Mm.
Bilioni 2 si kidogo, na hizi fedha zinaenda kuleta mabadiliko makubwa sana katika sekta ya afya.
Mm. Asante.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa niaba ya Wanaileje, tunasema tufikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Na umesikia kwenye taarifa yetu kwamba bado tuna upungufu.
Mm.
Kwa hiyo tunaomba hili ulichukue, tunajua utaenda kutusaidia ili tuweze kupata hizo fedha ambazo zinahitajika kukamilisha majengo haya ili tuweze kukamilisha mradi kwa ujumla.
Mm.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi ni na kaimu wilaya hii, ni mkuu wa wilaya ya Mbozi, na tumepokea pongezi za kazi nzuri ambayo imefanyika katika mradi huu, na mimi najua hii si bure, ni kutokana na ushirikiano ambao umekuwepo kati ya kamati ya usalama ya wilaya, uongozi wa halmashauri kwa maana mkurugenzi CHMT, wafanyakazi wote, lakini hata viongozi wa kisiasa katika wilaya hii pamoja na supervision kutoka mkoani, najua walikuwa wanakuja kuangalia majengo yanaendelea.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo kwa ushirikiano huu ndio hiki ambacho unakiona hapa leo. Kwa hiyo mimi niwaombe Wanaileje, mimi binafsi na mimi pia nimeona mafanikio haya. Hongereni sana. Pengine na mimi na jambo la kujifunza kupeleka huko Mbozi, lakini hongereni sana.
Asante.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa nikukaribishe uweze kuzungumza na watumishi hao wachache na wajumbe wa kamati ya usalama walioko hapa.
Ndio. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mbunge, viti maalum mkoa wa Songwe, nimekusikia kama mama, lakini kama mbunge, lakini mkurugenzi, shukrani sana kwa sababu umenitia moyo. Kwa sababu kwa kweli kama ni force account na nyie mnasimamia, lakini kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Ileje imefanya kazi kubwa sana. OCD maana yake hatuibiwi, si ndio DSO wetu na mheshimiwa uhamiaji, kwa kweli na watumishi na kamati nzima ambayo ni ya afya na DMO bana, hongera sana dadangu. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu tumekwenda wilaya nyingi, nyie mmepewa bilioni 1.8, milioni 1,800, lakini mmejenga majengo manne yameisha, mmejenga gorofa limeisha, lingine mnalimalizia, mnasema mnahitaji tu milioni 200 na gorofa lingine linaisha. Na mmeona magorofa yaliyoko hapa na majengo yaliyoko hapa. Najiuliza hao wengine ambao wamepewa bilioni 1.8 kama nyie, lakini hayajaisha na bado anaomba milioni 300, nyie mnaomba 200 kumalizia gorofa, wao wanaomba 300 kumalizia majengo ya chini. Lakini nyie mko mbali sana. Huku Ileje ni mbali sana, wengine ni huko. Maanake nilikuwa nimeenda wilaya moja ya Longido, najiuliza tatizo lao ni nini. Inanipa kwamba kuna umuhimu wa sisi kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI tukawaangalia wale walioshindwa kwa bilioni 1.8 na nyie Ileje ambao mmejenga na gorofa mbili, tujifunze ni nini kimefanyika ili tuweze kusaidiana kwingine kuweze kufanyika kazi nzuri. Lakini kwa kweli mimi nafikiri sio engineer, lakini nafikiri nilichokiona hapa kwa bilioni 1.8 naona kama ni kazi nzuri sana na kubwa, mnahitaji pongezi.
Naitwa Haji Mnasi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Awali ya yote nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli kwa kuweza kutupatia fedha bilioni 1 na milioni 800 katika upanuzi na ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ileje ambayo mpaka sasa unaona tumeweza kujionea katika ziara hii ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Mollel na kuweza kuona namna ambavyo tumeweza kushiriki. Kikubwa tumeweza kufanya saving na kuweza majengo ku value for money kuweza kuonekana ni kwa sababu tuliwashirikisha wananchi. Niwashukuru kamati ya usalama ya wilaya, waheshimiwa madiwani na wananchi kwa ujumla, hasa wa Itumba na Isongole kwa namna ambavyo tulishirikiana kwa pamoja kuweza kujitoa katika matumizi ya force account. Walikuwepo katika hatua zote zile za uchimbaji wa misingi, usombaji wa mawe, matofali. Kwa hiyo tuliweza kusave hela nyingi sana na ndio maana tumeweza kuwa na mafanikio makubwa kukamilisha majengo yale pia. Lakini pia katika CHF iliyoboresha tumekuwa tukitumia elimu kubwa, kwa sababu tuna kituo cha redio, tumekuwa tukihamasishana kuanzia ngazi ya kijiji hadi ngazi ya wilaya kuweza kuona namna ambavyo tunawabadilisha wananchi kutoka kwenye CHF ile ya zamani kuja hii mpya, ili kuweza kuongeza mapato ambayo kwa ujumla imekuwa ya kuridhisha, lakini tunahitaji kuongeza nguvu zaidi ili kuweza kukusanya mapato kwa kutumia CHF iliyoboreshwa.